A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika hii siku ya leo biidhnillahi ilkarim, insha Allah, hebu leo twende tukajifunze jinsi ya kumkamata mchawi live nyumbani kwako. Ili jambo sio utani, sio masikhara, wallahi unamkamata vizuri na ikibidi kumuadabisha utamuadabisha. Namna sahihi, njia nzuri ya kuweza kumkamata mchawi. Leo tunakwenda kufundisha njia hii insha Allah. Na baadhi ya sehemu kumekuwa kukikamatwa wachawi, baadhi ya sehemu kumekuwa kunakamatwa sana wachawi, na sehemu mbalimbali watu wakikamata wachawi. Kiukweli ili jambo lipo, japo wengine wanafanya uongo, usanii, wanacheza movie, lakini kiukweli hichi tunachokwenda kukisema ni cha kweli kabisa. Kwanza kabisa katika Qur'ani tutambue kwamba Qur'ani inatambua kuwa uchawi upo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wakafuata yale ambayo yaliyofuatwa na wakafuata wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, katika ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman, lakini Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio walikufuru. Walikufuru vipi? Yuallimuna an-nasa sihra, hawa mashaitani waliwafundisha watu uchawi, uchawi ambao wama unzila ala almalakaini, uliteremshwa ukaletwa na malaika wawili bibabil, katika mji unaoitwa Babeli, ambao malaika hawa ni Harut wa Marut. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama yuallimani min ahad, hawa Harut na Marut hawakumfundisha mtu yoyote uchawi ila kwanza wamueleze. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, sisi tumekuja kwenu nyinyi kuwa ni fitna, tunakufundisheni hili ni balaa, ni fitna, na mkilijua fala takfur, msikufuru. Sasa tunakufundisheni, chukueni tukuwa kama ni elimu, lakini wacheni kukufuru kwa kuwa na elimu hii. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu anaelezea tukio hili, anasema fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakawafundisha mambo mengi, miongoni mwayo ni kumfarakanisha kati ya mke na mume au mume na mke, na mambo mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo hiyo ni aya kabisa ndani ya Qur'ani. Mungu anaelezea kwamba hawa mabwana wapo, tuwe nao makini. Lakini sasa tutatumia njia gani za kuweza kuwadhibiti, za kuweza kuwakamata? Maana hapa leo tunazungumza sio kuwadhibiti wasije, tuwakamate, yani tuwaachie fursa waje, alafu tuwakamate ili tuwatangaze wasipate kurudia tena. Tunafanyaje? Wallahi, kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia chaneli yangu ya nyuma kabisa, hii ni channel namba 2. Chaneli yangu ya kwanza ilikuwa ni Turiyu ina Double Y TV. Ile ilifungiwa kulingana na makosa fulani fulani. Ilikuwa ni channel ya zamani kidogo na hata watazamaji walikuwa ni wengi sana, lakini ilifungwa ile channel. Hii ni channel mpya. Kwa hiyo ilivyofungwa ile ilifuta na kila kitu, video zake zote. Tulikuwa tuna video pale ambayo tulimkamata mchawi live kabisa katika mji wa Tabora, nikiwa mimi na rafiki yangu Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo katika ardhi ya Tabora, katika viwanja vya Uyui. Tulikuwa tuko mimi, Ustaz Muhammad Kundia, Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo, Sheikh Sharifu yule wa kwanza kabisa katika nchi yetu hii, alizaliwa baba Mkristo mama Mkristo. Kwa huyu ni bwana, huyu ndugu yangu ni rafiki yangu sana sana. Huyu bwana alikuwa na mkutano mkubwa akanialika, akiwemo msomaji wa Qur'ani anaitwa Rajai Ayubu, pamoja na wasomaji na watu wengine wengi tuliokuwepo pale, kina Sheikh Anwar Jongo na wengine na wengine. Sasa sisi, mimi binafsi na Sheikh Sharifu tuliwahi kufanya hichi kitu, tulitega tukayafanya haya ambayo ninayokwenda kukufundisha leo katika uwanja. Wallahi tulimnasa mchawi, tena ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka kama 16 ndio aliyenaswa na tukamtangaza mbele za watu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini ile klipu niliirusha humu, sema kwa bahati mbaya ndio hivyo ilishafutika katika channel iliyoondoka. Sasa basi nitajitahidi sana kuitafuta ile clip, kama endapo pengine nilikuwa nimeirusha kwenye mitandao mingine, basi naweza nikaidownload nikaileta tena humu. Lakini nataka mfahamu ya kwamba ni nini tunaweza kufanya ili kumkamata mchawi live kabisa bila ya chenga. Cha kufanya, kuna ipo dua mujarabu sana, mujarab sana juu ya kuwakamata wachawi. Dua hii naomba sasa tuifatilize vizuri kabisa, ambapo dua hii utakachokifanya utaisoma katika maji yako. Hii dua isome katika maji yako, alafu kisha utakwenda kuyanyunyuzia katika nyumba yako pembe nne, sio pembe za ukuta tu, bali ni pembe ya mwisho wa eneo lako, ploti yako au kiwanja chako. Haya maji utakwenda kuyamwaga pembe nne, pembe nne, na katikati ya nyumba yako, aidha upige deki au ufanyaje au mwage mwage, aidha umwage mwagie na nyumba yako kadhalika. Dua yenyewe ni hii, inasema hivi: utaisoma, utachukua maji yako, hayo maji yako, kisha ukishayachukua maji usiweke chochote zaidi ya kuweka chumvi ya mawe. Tia maji hayo chumvi ya mawe, alafu itaendelea kuyayuka kidogo kidogo. Kisha maji haya utayasomea dua hii, inasema: warizqan jazila wasi'an mutaradima wa amna wa imanan min ash-shawbi salima bima'rufika al-ma'rufi zidna murahima wabarik lana fi az-zar'i wad-dar'i daima wanim lana ushban nabatu wa mar'ahu. Hii kwa wale ambao wanapenda kuandikiwa, ni kuambieni kabisa tunaipataje hii dua. Tunaipata katika kitabu kinachoitwa Taiba la Asma. Itafute, sikumbuki ni ukurasa wangapi katika kile kitabu, lakini tafuta beti inayoanzia na warizqa, warizqan jazila wasi'an mutaradima. Sikumbuki ni beti ya ngapi. Kwa wale wasomi wajuzi wenye kuvisoma vitabu hivi vya Taiba al-Asma, basi naomba watuambie kwenye comment ni beti ya ngapi. Hii ni katika zile abiati za Taiba al-Asma, mtuambie ni beti ya ngapi, maana kuna mwanzo tunasema inaanza mwanzo kule katika Taiba al-Asma, inapoanza inatengeneza ubeti wa kwanza, inakuja ubeti wa pili, wa tatu. Sasa huu ni ubeti wa ngapi? Siukumbuki. Naomba wale wenye kujua watuambie katika comment ni ubeti wa ngapi. Narudia tena taratibu, inasema: warizqan jazila wasi'an mutaradima wa amna wa imanan min ash-shawbi salima bima'rufika al-ma'rufi zidna murahima wabarik lana fi az-zar'i wad-dar'i daima wanim lana ushban nabatu wa mar'ahu. Kisha utayapuliza yale maji, alafu maji hayo, lakini hakikisha utasoma hii sasa nzuri zaidi, uisome mara 7 katika maji, alafu uende ukayamwage pembe ya kwanza. Uchukue maji mengine uyasome mara 7 ukamwage pembe ya pili. Yani kila maji yawe ni maji ya usawa wa lita 1.
Yawe ni maji ya usawa wa lita 1. Kwa hiyo utachukua lita 1 ya kwanza, utakwenda utamimina lita 1 ya pili, aidha utakuwa na lita 1 4 zilizokuwa katika lita moja moja, kisha utayasomea. Ukishamaliza kuyasomea zote saba saba, alafu utakwenda utamwagia pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kisha na moja utaisomea, utakwenda kumwagia katikati, alafu kaa tulia, subiria mchawi atakayeingia. Inawezekana nyumba yako wachawi wanapenda kuingia, lakini wanaingia kila siku, lakini we hujui. Aidha wakati mwingine anajua kabisa kwamba nyumba yangu inaingiwa na wachawi kulingana na zahma anazoziona za kila siku. Usipate tabu ndugu yangu, fanya hivyo alafu kaa kimya, tulia. Wallahi nakuhakikishia mchawi akiingia, maana mchawi anaweza akaja alafu akaona mbona kama naona kuna dalili ambazo sio nzuri, anashtuka anaondoka. Lakini sasa mwingine anakuwa kichwa ngumu, anaona mbona kama hapa dalili sio nzuri, lakini mbona mimi nishazoea bwana, huyu anaweza kufanya nini bwana, acha niingie. Sasa yule anayejilazimisha ndo anakwenda kukutana na moto. Wallahi hatoki mpaka utamkuta hapo, na ukimkuta usipate taabu, chukua maji mengine yasomee tu ile ile dua wa rizqan jazila wasi'an mutaradima mara hiyo 7, alafu mswalie Mtume mara 7 na usome istighfari mara 7, yani astaghfirullah mara 7, kisha puliza hayo maji alafu mmwagie. Hapo utakuwa unamzindua, akili yake narudi na kuwa sawa, na anaweza kujieleza vizuri na atastaajabu amekamatika katika mazingira hayo. Inshallah, kufikia hapo naomba tuyafanyie kazi haya ambayo tumeyafundisha katika siku hii ya leo biidhnillahil karim, tuyafanyie kazi ipasavyo. Na inshallah wale ambao hawaja subscribe katika channel yetu, tunaomba wakasubscribe, tunaomba wakashare, ili mradi na ndugu zao pia wapate kujifunza mambo mengi kupitia katika channel yetu hii pendwa ya Turiyu TV. Inshallah, hebu tuende sasa tukasikilize tangazo letu ambalo tumekuwa tukiwaletea mara kwa mara inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahmani kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema Wallahu alkhaliqu albari'u almusawwiru lahu alasma'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika, jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani? Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi, hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia, huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi, utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.